Mwenyezi Mungu, nini nimekukosea mimi? Kwa nini kila sehemu nanyanyaswa mimi tu? Kwa nini uliyachukua macho yangu? E Mungu, nimekuwa mtu wa kunyanyasika, kudhalilika kila sehemu ninapopita, nanyanyaswa mimi kila sehemu ninapopita, nasimangwa mimi tu. E Mungu, ungeniachia macho yangu, ungechukua hata mkono wangu, lakini macho ungeniachia nipate kuona. Nanyanyaswa sana.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu.
Dada samahani, mimi naitwa Mani. Nilikuwa nakusikia kwa muda mrefu sana ukilalamika kuhusiana na macho yako. Pole sana.
Asante kakaangu, mimi nanyanyaswa sana kaka, nanyanyaswa. Si watoto, si vijana, si wazee, wote wananinyanyasa mimi. Yaani mimi nimekuwa popote ninapopita mtu wa kudhalilika tu. Kaka, kuna sehemu mimi nimeenda, nimesikia pale wanapika chakula. Hasa kwa vile mimi nina njaa, nikawa nimeenda, lakini kilichotokea nimefukuzwa, nimedhalilishwa mimi, nimetukanwa. Kaka, mimi nilipo nina njaa hadi tumbo linauma.
Pole sana dada. Mimi hapa nina chakula.
Kweli kaka? Asante sana, nitashukuru kakaangu, maana nina njaa sana. Asante kaka.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu ni bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka, wengine wamenitenga, anayopitia ni maumivu maishani.
Shemeji.
Vipi bwana?
Safi.
Na siku nyingi.
Nzuri bwashemeji. Vipi lakini?
Safi shemeji, kwema lakini?
Lakini bwashemeji unanidhalilisha sana bwashemeji. Yaani mimi leo hii nimekuwa mtu wa kutumia bodaboda kweli? Gari yangu umeichukua ukaingiza gereji kwako kwa ajili ya kuitengeneza. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi unanipanga panga tu, sikuelewi.
Gari yako ipo safi ila ipo gereji. Tatizo shemeji, kuna kitu ambacho kimeharibika, ni kikubwa kidogo, na fundi wangu mkuu ametoka. Naomba nivumilie ndani ya siku hizi mbili. Akirudi mambo yote yatakuwa shwari.
Unajua bwashemeji, huu ushemeji shemeji unavyouendekeza tutavunjiana heshima.
Hapana shemeji, usifanye hivyo.
Mimi gari yangu ni special kwa ajili ya majukumu yangu ya kikazi. Unapozidi kuiweka gereji kwako, unazidi kuniharibia gari yangu na kunifelisha mimi mikakati zangu. Naitumia sana katika wajibu wangu wa kazi na ndo kila kitu kwangu hiyo gari. Sasa unataka kuniambia mpaka sasa hivi hujaitengeneza, alafu unazidi kunipanga panga tu.
Washemeji, usitake mimi na wewe tuvunjiane heshima.
Shemeji. Shemeji. Kwanza naomba nilie radhi. Kwanza kazi yako wewe sio kutembelea bodaboda. Alafu cha pili bodaboda wana riziki sana maisha. Alafu wewe shemeji yangu ushazoea kuendesha gari. Mimi mwenyewe napenda napokuwa kwenye gari. Kwa hiyo naomba nisamehe sana shemeji. Mambo yote yatakuwa sawa akirudi fundi wangu mkuu.
Washemeji, nakupa siku 2 tu. Nikirudi hapa nikute gari yangu iko tayari. Sihitaji masuala mengine tena ya kuendelea kuzungumza. Tutalaumiana.
Nisamehe kwa usumbufu shemeji.
Jitahidi sana washemeji. Nakuheshimu sana.
Sawa sawa. Sawa, haina shida shemeji.
Asante sana kakaangu. Kiukweli sikutegemea. Ni binadamu wachache wenye moyo kama wa kwako. Nilikuwa na njaa, ila kwa sasa nimeshiba, hata tumbo haliniumi tena.
Usijali, mimi nimeamua tu kujitoa kukupa chakula. Unajua sisi maskini tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, tofauti na matajiri na vitu vyao na mali zao. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kukupa msaada. Hiki ni chakula tu. Kwa hiyo usijali, wewe kuwa na amani tu.
Kiukweli sikutegemea, maana mimi nimekuwa ni mtu wa kudhalilika tu, nikipita nasimangwa hivi nasimangwa vile, wakati mwingine napigwa. Lakini wewe ni mtu wa ajabu sana ambaye umeweza kunisaidia bila hata kujali nilivyo. Kiukweli natamani Mwenyezi Mungu angenipa macho ya kukuona.
Usijali, wewe kuwa na amani tu. Mimi wakati nimekaa hapo nyuma nilikuwa nakusikia unalalamika, una njaa, tumbo linakuuma. Na mimi nikiwa nimeshika chakula nisingeweza kula peke yangu wakati wewe unaumwa njaa. Nachungulia, kumbe hata macho huoni maskini. Nimejikuta na roho inaniuma sana. Kwa hiyo naomba wewe uwe na amani tu. Alafu kingine, mimi naona usingesema kuhusu swala kuniona mimi, kwa sababu nahisi ungeniona hata usingeridhishwa na jinsi nilivyo. Ni imani yangu na moyo wangu tu kuhusu chakula. Mimi mwenyewe nina maisha magumu na hali mbaya sana. Ni basi tu roho yangu tu ndio imenipa kukupa msaada wewe. Usijali.
Mwenyezi Mungu akujalie sana kwenye mapambano yako, riziki yako iwe kubwa na uwe mtu wa kutoa tu, si kwangu mimi, kwa yoyote yule. Basi sawa, mimi nikutakie kila laheri kwenye mapambano yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na akusimamie pia.
Mimi naweza tu nikaenda kuendelea majukumu yangu mengine. Nafikiri tutaendelea kuonana siku nyingine yoyote tu.
Sawa.
Samahani, sikukuuliza jina lako. Unaitwa nani?
Kumbe jina nilikuwa sijakutajia. Njaa ndio ilikuwa inanisumbua. Mimi naitwa Peru.
Ah, sawa basi, hamna shida.
Sawa kaka, asante sana.
Ah.
Unanichukuliaje? Ah, wewe unanichukuliaje?
Nakuchukuliaje vipi kaka? Nivumilie tu, mimi hela yako nitakupatia siku mbili hizi hizi tu. Nikuletee.
Oa, mimi sitaki kusikia harakati zako, mimi mwenyewe na harakati kibao. Yaani harakati zangu mimi huwezi kuzibeba, kazishindwa kuzibeba punda, zimemshinda kadondoka kafa. We nani uziweze? Mimi pale nimepatafuta kwa hela, nimenunua na hela. Na ndugu kibao hakuna hata ndugu yangu ambaye hata anayepajua pale hakuna. We nani ukae bure pale?
Kaka, nipo nahangaika katika majukumu yangu yote ili kutafuta hiyo pesa yako nikupatie. Naomba nivumilie basi, nipe nafasi yako yote.
Tulia, sijamalizana na wewe, yaani usinikate kubwa bado inatoka. Usikate kubwa bado inatoka. Kingine pale katika uwanja wangu nimeenda, nimekuta pale kuna makopo makopo, ile sio sehemu ya makopo. Ile sio sehemu ya makopo, ningekuwa ni jalala lile pale usije pakuta vile.
Ah kaka, usifanye hivyo. Hakikisha unanivumilia na usidharau kazi yangu. Hii ndio inanifanya mimi napata hiyo pesa ambayo nakupa wewe. Siku mbili hizi tu mambo yangu hajakaa sawa.
Liwe jukumu langu liwe sio langu, nakupa siku mbili, nataka hela, nataka nini?
Hela yako.
Umeshindwa kunipa hela yangu pale, toka. Ufanye nini?
Pale niondoke.
Uondoke. Sijui unanielewa eh? Sitaongea tena. Mimi ni mkorofi, unanijua mtaa wote. Nchi nzima hii inanijua mimi nani.
Japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu ni bado Masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka, wengine wamenitenga. Haya nayopitia ni maumivu maisha.
Hivi mdogo wangu, naona ndio natoka kwenda kufanya wizi wako, sio? Hivi ni wangapi tumewazika katika kijiji hiki? Eh? Asumani Kibaka juzi tukazikwa hapa. Amadi Mpauo juzi ametoka kuchomwa moto. Wewe unataka watatu wewe?
Mbona nchoya? Mimi nina mishe zangu babu, mimi nina mishe zangu, mimi nina mishe zangu. Na hata kama kuchomwa kupo hapo mbele na kwenda mbele kwenda kuchomwa. Nikaushie babu.
Wewe ndio mdogo wangu wa mwisho, na hapa tumebaki wawili tu mimi na wewe. Alafu unapoanzisha pigo kama hizo utakuja kuuawa, alafu mimi nitabaki mwenyewe. Mimi naongea hivi kwa uchungu kama kaka. Mimi siongei sijui unakuonea wivu, hakuna kazi ya hivyo mdogo wangu. Jielewe.
Mimi najua zote hizo njaa. Mimi nimekupikia sio nifanyie mkeo kula.
Njaa, kwa mimi na njaa. Ana nini huyu kijana huyu?
Japo sioni, japo sioni,
Naomba msaada. Naomba msaada.
japo sioni,
Bali dada.
Salama kwema dada.
Kwema tu.
Naomba msaada.
Usijali na chochote kitu hapa, natumaini kitakusaidia.
Bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka, wengine wamenitenga. Haya nayopitia ni maumivu maishani, sikupenda mimi kuwa hivi, ni mipango ya Mwenyezi.
Naomba.
Dapelu,
Be.
samahani,
We ni nani?
mimi ni yule kakako wa jana tuliokuwa tunakula wote.
Ah, Kamani. Afadhali ulivyofika. Unaweza kunisaidia hapo pesa yangu? Sijajua ni ya kiasi gani na uniambie ni shilingi ngapi.
Hapa hakuna pesa yoyote.
Kaka, umeiba yangu. Kwa sababu sioni ndio maana umenichukulia pesa yangu. Kamani.
Hapana, sijachukua hela yoyote mimi Dapelu, lakini kuna mtu nimemuona amechukua hela na nimejaribu kumfukuza, sijafanikiwa kumpata.
Kamani. Mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona napata mitihani mikubwa? Sasa riski nimepata, hatimaye riski yenyewe imechukuliwa. Jana ulinistiri wewe kwenye kula. Leo nitastiriwa na nani mimi?
Nisikilize Dapelu, mimi nina uhakika naweza kuwa ni msaada kwako, ingawa sina maisha mazuri kama unavyofikiria. Dapelu, mimi naomba tushirikiane kwa pamoja. Kama hutojali, mimi naomba tuongozane na wewe kuelekea nyumbani kwangu, tukaishi wote.
Hapana Kamani. Hapana. Hakuna msaada wa kutoka kwa mwanaume alafu kwenda kukaa nyumba moja. Kamani, hapana kwa kweli.
Nisikilize, wewe usiogope kuhusiana na mimi. Mimi sitamani kuona hivyo unavyoteseka. Maisha yangu yote roho inaniuma kwa sababu naona pia changamoto tunazozipitia, sio kama mimi napendezwa nazo. Mimi peke yangu na uhakika naweza kumudu shida zako pia.
Kama hutojali, nyanyuka tuondoke, ongozana na mimi tukafanye maisha mengine na wewe, na kutafutia hata kazi ukahitaji kufanya.
Hapana Kamani, mimi nitafanya kazi gani kwa hivi nilivyokuwa? Siwezi kufanya chochote. Unadhani mimi nitafanya kazi gani na hivi nilivyokuwa? Sioni. Hakuna mtu atakayekubali kuniajiri mimi hivi nilivyokuwa Kamani. Wewe niache tu hapa. Mimi nikiombaomba msaada napata chochote.
Hapana, lengo langu ni kwamba wakati unaongozana mimi kuelekea nyumbani kwangu, muda huu mimi natafuta na kazi kabisa. Yupo mama mmoja ambaye mimi namuita kama mama mkwe wangu, mimi nafanya kazi kwake, namsaidia pale. Inawezekana akakufanyia mpango wa kazi pale, ukamsaidia kuosha vyombo. Kama hutojali basi ongozana na mimi ukakae nyumbani kwangu, na mimi kazi nitakutafutia. Haya maisha mengine basi tunachokipata ndio riziki yetu.
Basi sawa Kamani, mimi nimekubali. Lakini kumbuka wewe ni wa kiume, mimi ni wa kike. Tafadhali usije ukanifanyia chochote kwa sababu sioni. Mimi nimekuamini, nitaenda na wewe popote pale. Lakini nitunze, mimi sioni Kamani. Nitunze.
Basi usilie, niamini mimi, na uhakika nitafanya kitu chochote kadri niwezavyo kwa nguvu zangu zote. Utakuwa salama, utakuwa na amani tu. Hivyo hivyo tutakachokipata ndio tutakachokula mimi na wewe. Tukikosa basi hatuwezi kulala njaa. Ipo sehemu ambayo mimi naweza nikapata chakula kwa wakati tu kwa nguvu yangu mimi.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema yangu njia bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka, wengine wamenitenga. Anayopitia ni maumivu maishani,